Mhubiri ni 6. Mhubiri ni 6. Mstari wa kwanza hadi wa 4. Kiona neno kirudio mara tena ni ile unabii uko wa siku hizi. Wacheni tuombe. Baba, ni asanti, ni asanti. Ni wakati mwingine wa neno lako Jehova. Mungu wa rehema, ikitukomboa tukushukuru, tunasema stahili. Wacha maneno ya kinywa changu ikuwe manukato mbele ya macho yako, ili watoto wako wakifundishwa roho zao, mfalme amani, wakashika wakabadilika. Mungu wa rehema, sifa zote, shukrani zote zikurudie. Hawa watoto wako wanahitaji tu baraka peke yake, na ni katika jina la Yesu Baba toomba atakuamini. Amen. Nimesema Mhubiri ni 6, mstari wa kwanza hadi wa 4. Nĩ kũrĩ ũũru nyonete gũkũ thĩ kwaraga riũa, naguo nĩũritũhagĩra andũ aingĩ mũno. Ati kuna maovu nimepata hapa duniani, kuna wakaga chua, na haya maovu inakuanga magumu sana kwa watu wengi kama mimi na wewe. Number 2, naguo nĩ wa mũndũ ũrĩa ũheagwo nĩ Ngai ũtonga ona indo ona gĩtĩo, na ndangĩkorwo agĩte kĩndũ ona kĩ kĩa indo ciothe iria enacio, ena indo iria enacio no ikarĩagwo nĩ mũgeni. Ũndũ ũcio onaguo no wa tũhũ na nĩ mũũru mũno. Ati ni yule tajiri anapewa na Mungu mali, lakini hawezi kula. Ile mali inatumiwa na mgeni. My friend, kuna wale watu wanapewa mali, ile mali wamepewa inatumiwa na wageni. Asifiwe Bwana. Wewe unapewa sukari, unasema sukari ni ya mgeni. Unapewa maziwa, unasema maziwa ni ya mgeni. Unapewa chakula, unapewa jahe, atiwe haukulagi jahe. Asifiwe Bwana. Hakuna uovu hapa duniani kama huyo. Hata mtoto wa Mungu, Mungu amekupea kila kitu, lakini akakunyima nguvu ya kukula. Unakuja kwangu na kuambia mimi sikulagi mayai. Unapata mayai iko wewe nakula ukiwa mgeni. Unakuja kwangu mimi sikulagi nyama. Wewe ukiwa mgeni nakula nyama. Hakuna uovu kama huyo. Ati Jehova amekupea kila kitu, lakini amekunyima njia ama mwili ama neema ya kukula hizo chakula. Asifiwe Bwana. Watoto wa Mungu, wakati ulikuwa mtoto mdogo, ulikuwa naomba Mungu pesa yako ya kwanza utakula mkate na avocado mbili, sababu wakati ule haukuwa na nguvu ya kununua hiyo avocado na hiyo mkate. Wa leo unaomba Mungu akupee nguvu ya kukula nyama kila wakati. Wakati unapata mali unasikia daktari amekwambia na usikule nyama. Sana sana wale watu wanafungiwa chakula, wanafungiwa wale wako na uwezo wa kukula hizo chakula. Wewe mwenye hana uwezo wa kukula nyama kila siku hauwezi fungiwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wewe uko na uwezo wa kukula chapo kila siku hawezi fungiwa. Asifiwe Bwana. Hata kuna wakati nilikuwa nauliza Mungu maswali, kwani Mungu wale watu wako na afya mzuri ni wenye hana chochote, lakini wenye wako na kila kitu hana afya mzuri. Asifiwe Bwana. Hata hakuna shida hapa duniani kama kupewa na Mungu utajiri, lakini ile mali inatumiwa na mtu mwingine. Asifiwe Bwana. Nami nakutabiria siku ya leo utabarikiwa na utakula kila aina ya chakula. Ile roho nakujaga kwa matajiri, atuwe hautakula nyama, wala sijui haukuli hii, hiyo yote Jehova taondoa na utakuwa unakula. Asifiwe Bwana. Namba 2, nirudie mara tena. Naguo nĩ wa mũndũ ũrĩa ũheagwo nĩ Ngai ũtonga na indo na gĩtĩo, no ndangĩkorwo agĩte kĩndũ ona kĩ kĩa indo ciothe iria ciĩriragĩrio eriragĩria na guoko na ngoro yake, no rĩrĩ Ngai akaga kũmũhe hinya wa kũrĩa indo icio. Sijui kama sasa enda kwa mahali kwa mtu unasikia akisema yeye akikula mayai anafura, unasema iko wapi? Ni kule tureni nianguke hapa.
Asifiwe Bwana. Unasikia mwingine akisema hakunywangi maziwa. Wewe nasema na ukijua mimi ndio paka ya kwetu, hawezi amini wewe. Unasikia mwingine akisema hakunywangi sukari, akasema na ukue huo sukari ni kukunywe. Asifiwe Bwana. Hakuna haja Mungu akupee kila kitu na wewe haufurahii ile utajiri, ile mali haikusaidii, ile chakula haikusaidii. Hiyo ni laana kubwa sana. Asifiwe Bwana. Number 3. Ona mũndũ angĩciara ciana igana na atũre mĩaka mĩingĩ, ningĩ matukũ make, ningĩ matukũ ma mĩaka yake maingĩhe mũno, na age gũkorwo aiyũrĩtwo nĩ wega ngoro, ona ningĩ makĩria akaga gũthikwo akua-rĩ, niĩ ingiuga atĩrĩ, akĩrĩtwo nĩ kĩhuno. Ati yule mtu amezaa watoto wengi sana na akaa miaka mingi sana na akose mtu akumsika, heri angezaliwa. Asifiwe Bwana. Ona ũngĩikara mĩaka mĩingĩ atĩa na age mũndũ wa gũgũthika, we kaba ũtangĩaciarirwo, heri haungezaliwa. Hata ukaa miaka mingi namna gani na ukuwe na mali mingi na ikose mtu wa kutumia ile mali, heri haungezaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo namba 3 inachanganya watu. Wanasema mchungaji anasema nini? Sikiza na uangalie kwa kitabu yako. Ona mũndũ angĩciara ciana igana na atũre mĩaka mĩingĩ o nginya matukũ ma mĩaka yake ĩingĩhe mũno na agũkorwo aiyũrĩtwo nĩ wega wa Ngai, hata ukuwe na watoto 100 na ukae miaka mingi na ukuwe hauna wema wa Mungu, heri haungezaliwa. Hata ukuwe umezaa dunia mzima na ukose wema wa Mungu, heri haungezaliwa. Na ukose mtu wa kuhusika, heri haungezaliwa. Watoto wa Mungu, kuna watu wamebarikiwa na mali, kuna watu wako na kila kitu, kuna watu wako na familia mingi sana, lakini baadaye wale watu ukiangalia ni watu waovu, ni watu wabaya, ni watu wenye kila aina ya maovu. Heri hangezaliwa yule mtu. Asifiwe Bwana. Kwa maana unapata kuna wa matajiri wako na mali mingi sana, lakini wale matajiri wako na uovu mwingi sana, hawana Mungu hata kidogo, wanaongea matope sana, hawajali na Mwenyezi Mungu. Heri hawangezaliwa. Number 4. Nĩ ũndũ kĩhuno kĩu gĩakua tũhũ na gĩathirĩra nduma-inĩ o rĩĩtwa-inĩ rĩakĩo rĩakĩhumbwo nĩ nduma oro ĩyo. Kwa maana huyo hakusaliwa, ameisha kwa giza, na pia jina lake ikaishia kwa giza. Kwa hivyo ni heri ukuwe na familia ama heri ukuwe na watoto, na wale watoto ukuwe na wema wa Mungu, na ile familia ikusike wakati umekufa. Asifiwe Bwana. Kuliko yule mtu ako na watoto wengi, lakini wakati wa kukufa yeye hana wema wa Mungu. Ule mtu akikufa hata kumbukwa mara tena, heri hangezaliwa. Asifiwe Bwana. Kwa hivyo omba Mungu akupee mali mingi na akupee watu wa kukula na watu wa kuhusika wakati utakufa, na ukuwe na wema wa Mungu. Hiyo ndio Mungu anataka kwa kila mwanadamu. Ati heri ujawe na wema wa Mungu, ili hata wakati utakufa watu watakukumbuka. Asifiwe Bwana. Unapatanga watu wengi sana kwa nyumba ya Bwana, ukimuuliza guka wako alikuwa anafanya kazi gani, anakuambia guka alikuwa mganga. Naye guka wako alikuwa anafanya kazi gani? Guka wangu alikuwa mwizi. Guka wako alikuwa anafanya kazi gani? Kila mmoja ako na hivi history. Na Biblia sema vizuri ukweli kabisa, hata kama alikuwa na watoto 100 na akuwe hana wema wa Mungu, heri hangezaliwa. Huyo mganga heri hangezaliwa, kwa sababu ule mtu ndiye ako na laana ya Mungu. Na hiyo ndio nafasi sisi wa Kristo tujitoe kwa ile laana. Ati ni ukweli guka yako alikuwa na wanawake 50 na ni ukweli alikuwa mganga, heri hangezaliwa, kwa sababu ule uovu Unafuata uzao wake. Asifiwe Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ni vizuri mtoto wa Mungu ujue Mungu anafurahishwa na wale watu wako na wema wake. Anafurahishwa na wale watu wako na matunda ya uzao. Akafurahishwa na wale watu wale wanamtumikia. Kwa maana Biblia imesema vizuri ati kuliko huyo mtu mwenye alikuwa mwovu, heri hangesaliwa. Kuliko asemekana alikuwa na alikuwa mchawi, alikuwa na alikuwa mwovu sana, heri hangesaliwa. Bwana asifiwe. Na wewe siku ya leo kunao manufaa uko nao mbele ya macho ya Bwana. Kunao matunda mtoto wa Mungu unasalia Mungu. Siku ya leo isemekane umeenda na watu ni ukweli waseme umeenda, utakumbukwa kwa kufanya nini? Ni jambo gani hiyo kanisa itakukumbuka ulikuwa unafanya? Haleluya! Ni jambo gani hiyo watu watakumbuka wewe ulikuwa unafanya? Kwa sababu ya nini? Hakuna matunda hata mmoja amesalia Mungu. Hakuna matunda hata mmoja anasalia kanisa. Je, utakumbukwa kwa kufanya nini? Asifiwe Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mchungaji wowote amesimama kwa nyumba ya Mungu, lazima akuwe na life history venye kanisa ilianzia, huyu akakuwa chairman.